Mimi bwana sasa hivi sitaki kuongea.
Nimeona ulikuwa unamnong'oneza mzee Masatu. Unakiwa una kitu mzee, una kitu.
Nisikilize bwana mdogo. Kwa utaratibu wangu mimi nikikwambia kwamba sitaki kuongea chochote uniheshimu. Sawa eh? Kwa sababu mimi kama alivyokuambia huyu Masatu nafahamu mengi sana. Sasa nikiwa ninazungumza sana kwenye vyombo nitawapa faida nyinyi.
Lakini wewe ni mwanachama na shabiki mkubwa wa Simba. Huoni ukizungumza
Kila siku nakuonya. Mimi sio shabiki mkubwa. Mimi mwanachama mkubwa, sio shabiki. Sawa? Kitu hicho muondoe kabisa kwangu mimi. Mimi siku zote ninapoulizwa mimi sio shabiki. Mimi mwanachama mkubwa wa Simba Sports Club. Sio shabiki mkubwa wa Simba. Wala sio jana wala sio jana. Na yafahamu yote. Huyu Mo anakuja Simba, mimi kwangu mtoto mdogo. Sio Mo, Kasim Dewji anakuja, mimi wa kwanza kumchagua mimi. Sasa mimi na yeye itakuwa mkubwa nani?
Wewe nguli.
Si umenielewa? Sasa msiwege mnaniambia kila siku, we shabiki mkubwa wa Simba, mashabiki kwa ujini kiwanjani huko.
Mzee Masatu, shikamoo bwana.
Anza na huyu hapa leo.
Naanza na wewe mzee Masatu.
Kwa nini?
Shikamoo.
Mimi nishapotea. Marahaba, jambo rafiki yangu. Mambo naendaje? Kwema? Mko vizuri?
Tuko vizuri.
Kweli? Leta habari.
Vipi wewe uko vizuri?
Mimi niko vizuri kila siku. Kila siku niko vizuri. Niambie rafiki yangu.
Matokeo ya timu yako Simba Sports Club siku ya jana dhidi ya Namungo, sare ya 1-1. Wana Simba maneno yamekuwa mengi sana sasa hivi. Juzi nilipiga story na wewe hapa.
Naam. Mimi sasa hivi kwa kweli hata kuangalia mpira siwezi. Siwezi kuangalia mpira kwa sababu najua kinachoendelea. Kwa hiyo siwezi kuangalia mpira.
Unajua kinachoendelea kitu gani?
Wao wanajua kwa sababu gani? Juzi wamemwondoa mwalimu. Wameweka mwalimu. Lakini mimi kikubwa kabisa kwa siku ya leo, ngoja niombe samahani kwa mzee Kilomoni kwanza na rafiki yangu Kigongwala. Kumbe hatukuwaelewa, lakini wao waliona mbali zaidi kwamba yule mtu hakustahili kuwekeza katika klabu ya Simba kwa sababu yeye ndio mwenye tatizo. Kwa nini tunasema hivyo? Juzi tu wamemwondoa mwalimu. Hivi uongozi ulioko Simba unaweza katoa milioni 200, milioni 300 kumlipa mwalimu kuvunja mkataba? Anayelipa nani? Tutasemaje Mo hajui katika kinachoendelea kwenye klabu ya Simba? Sisi tumemkabidhi dhamana ya timu yetu. Mtu anavunja, mwaka jana watu wamevunjwa mikataba amelipa. Mwaka huu juzi wamevunja mkataba mwalimu analipa. Ina maana sio hao viongozi na watu humu, ina maana kwamba wao wanachukua maelekezo kutoka kwa nani? Kwa mwenye timu. Kwa hiyo tutakuwa tunagombana bila sababu za mzozo. Kwa hiyo tumwachie aifikishe Simba anapotaka yeye, iwe kama Ruvu Shooting, basi tutabaki na
Mzee Masatu, unataka kusema kwamba matokeo ambayo anayapata Simba ni kwa sababu ya Mo?
Sasa tumuulize nani? Tumuulize nani? Watu wote wa mpira hawataki. Hivi umewahi kujiuliza alianza mchakato wa Simba kuingiza kwenye mchakato wa mabadiliko wa uwekezaji? Sasa ilikuwa try again. Akakamata yeye, alivyotoka amemwachia nani? Hakumuona Kasim Dewji? Hakumuona Mlamu Ngabi? Hakumuona Kaduguda? Viongozi wengi waliokuwepo la kuwaona. Magoli ya kumuona. Wakina Mugabe ya kuwaona. Kwa nini alirudisha kwa mtu ambaye alifanya naye mchakato wa kumpa uwekezaji? Kuna kitu kiko hapa kinaendelea, sisi hatujui, tunapiga kelele bure. Acha waishushe timu, waifikishe kama Ruvu. Sawa? Iwe kama Ruvu Shooting, hakuna shida.
Lakini Masatu ni mechi mbili tu. Kwa nini unakata tamaa mapema na uongozi?
Yaani hapa unategemea, nakwambia hivi. Kama Simba anaweza kabeba ubingwa mwaka huu, ndio chukua 50,000 kwangu.
Ligi bado mbichi.
Imeshaisha. Yaani mpaka wana Simba tuje tuandamane kwa Yanga kumuomba bana tuachie na sisi ubingwa hata mara moja tuachie. Kwa hii hali wachukue wachezaji wa Simba wapeleke Yanga wote. Wa Yanga walete Simba. Hao hawa Simba walioko Yanga tutaishangilia Yanga vizuri tu kwa sababu wale ni viongozi wenye akili timamu, wanajua nini cha kufanya.
Viongozi wa Yanga.
Hao wakina Pacome, wakina nani, wakina Maxi walete Simba sasa hivi hapa. Watakuwa lonya lonya tu. Na hao watakwenda kwetu watakwenda kuwa moto. Kwa sababu Yanga inaongozwa na viongozi waliotoka Simba. Kwa hiyo utaratibu wa kuongoza klabu wanajua nini mahitaji, huku wanafanya makusudi. Sasa kwa nini tuumie?
Unataka useme kwamba Simba shida haipo kwa wachezaji, shida ipo kwa viongozi.
Hao wachezaji anawalinda nani? Hata ukiwa na mtoto ili aweze kwenda shule, kwenda kusoma, lazima mtengenezee mazingira mazuri ya kuweza kusoma. Mtoto kumlaza kwenye gorofa, kumlaza kwenye kitanda kizuri, kumpa chakula kizuri, kumpeleka gari kwenda shule na shule na gari, sio malezi, bado hujamlinda. Kuna vitu tukao vifanye ili viendelee kumsaidia yeye mwanao. Haya tunafanya. Acha tumwachie Mo aifikishe kama Ruvu Shooting, basi tutafanyaje sasa? Ndio mapenzi yake, ndio mtazamo wake na malengo yake. Hivi Yanga atakapofika nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, raundi inayokuja kufunga goli 7, utasema kuitetea Simba? Kuna kipi cha kuweza kuzungumza? Kwa dalili zinaonekana sisi hapa tayari tumeshapotea, hapa tumeshapotea kwa sababu watu wa mpira hakuna mtu ambaye anaweza kaunganishwa kwa kutafuta. Hakuna mtu anajua kutafuta wachezaji katika Tanzania kama Kasim Dewji. Hakuna mtu anajua kutafuta wachezaji kama Kabulu. Wako wapi? Soko ndani ya Simba wanazurura tu. Nani anawahitaji? Unakwenda kumweka mtu scout kutoka Ulaya, unawaacha wako walioko ndani ambao wanajua. Tunakwenda wapi? Mbona Halisi anaokota mwenyewe tu katika Yanga, analeta watu wanaonekana? Kuna nini hapo? Kwa watu waache tu wenyewe watakavyoamua na malengo yao waliyoweka. Sisi nguvu hatuna, tumeshawapa. Basi tu watazamaji tu.
Unataka nini kifanyike kwa uongozi?
Hata ukitoa mawazo kila siku tunashare, tunajaribu kuambia, kwa sababu wao na malengo yao tofauti na kwetu, hatuwezi kuwa sawa sawa. Watu tuwatazame tu. Mimi leo siwezi kumlaumu Mangungu, siwezi kumlaumu Twayageni, sasa kumlaumu yote. Shida iko kwa Mungu mwenyewe. Kwa sababu haiwezekani. Kwa nini siwaambie mimi siwezi kuvunja mkataba? Mimi siko pamoja na nyinyi. Navunjaje mkataba, natoa hela yangu wakati nyinyi swali na mwalimu ana mechi 16 kashinda 11. Kwa nini unavunja mkataba? Na wewe unakubali kutoa hela kumlipa, unakubali kwamba mwalimu mbovu. Inawezekana kweli? Wewe jambo hulijui wewe mwenye nyumba, wewe jambo, wewe mwenye nyumba hulijui jambo. Utalikubali? Ina maana hao kina Twayageni na Mangungu na maelekezo. Tunaweza tukawalaumu bure bila sababu zote za msingi. Hatuwezi kujua, sisi tuko mbali.
Lakini mashabiki wengi na wanachama kama wanalia na wachezaji hivi kwamba hawajitumi.
Si kila mtu na mtazamo wake. Wewe utamlaumu mtoto aendi shule wakati ana nauli humpi? Utalaumu hii familia hii bana hii inapata utapiamlo, uipi chakula, uipi nini, uiangalie. Alaumu nani sasa hapo? Anapaswa kulaumiwa kwa nani?
Wanaposema wachezaji wanadondoshewa nyumba bovu.
Blaza, kama mwalimu kaondoka na kapoteza mechi moja, au wachezaji kwa nini tusiwabebeshe lawama? Si ndio tulikuwa tunawashangilia hapa kila siku, wanatupa pointi 3 kila siku hapa. Blaza, siasa ya Simba ni kubwa. Siasa ya Simba ni kubwa. Watu wa mpira wote wameachwa. Watu wa mpira na unachukuliwa wageni. Leo ndugu yangu Mtitu atakiwa hata kidogo kwenye klabu ya Simba kwa sababu Simba anajua atahoji. Kwa hiyo unajua Simba wote kutoka mbali. Watu wa kina Don Kings, wa kina nani, watu wa washabiki wengi, wanachama wengi tu wa klabu ya Simba. Yoyote anayejua Simba vizuri atakiwi. Kwa sababu gani ya wewe kwenda kumweka mtu scout? Kwa nini usimchukue Kasim pale? Hakumchukua tu Kabul bana, sikiliza kazi yenu kutafuta wachezaji nileteni hapa, mimi naongea namaliza. Mkamlete mzungu kweli kutafuta wachezaji kweli hapa? Hao kina Pacome wameleta mzungu Yanga. Kuna siri kubwa katika Simba. Mwekezaji anajua. Kwa hiyo sisi tumtazame kwa sababu tulishaingia choo cha kike, choo cha walemavu, cha walemavu kwa mikono. Acha tuwe watazamaji, tutafanyaje sasa? Tukubali matokeo. Ndio tumekosea.
Mtani wako ameshinda juzi dhidi ya Coastal Union.
Nani? Yanga bingwa. Yanga bingwa. Anayekataa katae tu. Sasa jana lost point 2, unakwenda kumpata wapi? Unakwenda kumfunga nani? Kama tunaomba msaada kwa Namungo. Tunaomba msaada sisi Simba kwa Namungo. Wewe utakamata point zingine. Kwa mpira unaweza kumfunga Azam.
Mapema sana Masatu.
Mapema ndo tayari. Kama ni mapema ligi sina kwenda kusimama, anaongoza nani? Yanga ana pointi ngapi? Ana goli ngapi? Eh? Na anakuambia analeta watu. Anakuambia mwanaume yule amesema nakwenda kuleta watu. Huyo Pacome cha mtoto, huyo Max cha mtoto. Ubingwa anakosaje?
Na watu wao wanaletewa nani? Simba.
Yanga ni timu bora, ina watu bora. Hivi leo mwanachama wa Yanga anaweza akamuuliza Galibu au akamuuliza Alisi kwamba wewe umeleta nini katika Yanga? Kuna mtu anaweza kuuliza swali hilo? Lakini sisi swali tunalo kuuliza, sababu tulivyokuwa bado tuko vile vile, hatujavuka. Kwa kweli anaumiza sana. Nashukuru sana kwa leo. Sina namna.
Mashabiki walikuwa wanaimba jana katika uwanja wa Uhuru, walikuwa hawataki uongozi, wamekimbizwa na mbwa pale.
Kila mtu na mtazamo wake, lakini kila mtu na mtazamo wake, kwa sababu wao wanang'ang'ana na watu ambao wako chini ya mtu. Sisi ni mtu yuko rais wa heshima ambao mwekezaji ndio mwenye kumwambia yeye angalia matatizo haya, kama hayajui kwa nini anavunja mikataba analipa kama hajui? Ina maana kwamba wao wana maelekezo yake.
Wewe nani hapa?
Si umenielewa? Kwa sababu mpira wapo.
Kwani kimwambia usikie kwani kiziwi? Sote ni kama kibwegibwegi.
Ndo amewambia hawa wanaharibu timu kaondoa. Sasa leo wanaharibu timu kina nani?
Ndio hata tunayozungumza haya, ndugu yangu anajaribu kunikumbusha. Unanielewa? Ndio haya tunayozungumza. Lakini wapo watu wa mpira wako wengi tu. Kasimu yupo, Kaburu yupo, Mla Mung'ami yupo, Kiswe Magoli yupo, Kaduguda yupo, Lage yupo, Mzee Dalali yupo. Mashabiki wengi tu, watu wapambanaji wapo, wakina Don King wapo, kila mtu wapo, wakina wapo, lakini wote hawatakiwi. Wote hawatakiwi wote hawa.
Bwana Masatu alikuwa anakunong'oneza nini?
Nani? Huyu ni mwanachama mwenzangu na anaumia kama mimi. Unaelewa? Huyu ni mwanachama mwenzangu anaumia kama mimi. Kwa hiyo tunakumbushana. Ndio hayo hayo rafiki yangu. Nafikiri kwa leo inatosha sana.
Ulikuwa unamwambia nini Masatu? Shikamoo. Shikamoo mzee Mtitu.
Mimi bwana sasa hivi sitaki kuongea kabisa.
Nimeona ulikuwa unamnong'oneza mzee Masatu, unakiwa una kitu mzee, una kitu.
Nisikilize bwana mdogo. Kwa utaratibu wangu mimi nikikwambia kwamba sitaki kuongea chochote uniheshimu. Sawa eh? Kwa sababu mimi kama alivyokuambia huyu Masatu nafahamu mengi sana. Sasa nikiwa ninazungumza sana kwenye vyombo nitawapa faida nyinyi.
Lakini wewe ni mwanachama na shabiki mkubwa wa Simba. Huoni ukizungumza
Mimi sio shabiki, kila siku nakuonya. Mimi sio shabiki mkubwa. Mimi mwanachama mkubwa, sio shabiki. Sawa? Kitu hicho muondoe kabisa kwangu mimi. Mimi siku zote ninapoulizwa mimi sio shabiki. Mimi mwanachama mkubwa wa Simba Sports Club, sio shabiki mkubwa wa Simba.
Na sio jana, sio juzi.
Wala sio wa jana wala sio wa jana. Na yafahamu yote. Huyu Mo anakuja Simba, mimi kwangu mtoto mdogo tu. Sio Mo, Kasim Dewji anakuja, mimi wa kwanza kumchagua mimi. Sasa mimi na yeye itakuwa mkubwa nani?
Wewe nguli.
Si umenielewa? Sasa msiwege mnaniambia kila siku, we shabiki mkubwa wa Simba, mashabiki kwa ujini kiwanjani huko. Mkienda uwanjani pale waujini mashabiki.
Wanafunga wanalia.
Ulikuwa unamnong'oneza Masatu hapa, ulikuwa unamwambia nini?
Najua mimi nilichomnong'oneza.
Mwenendo wa timu yako Simba Sports, mechi ya pili, matokeo hayaridhishi kwa mashabiki.
Huyu kashakwambia ongei leo.
Vipi?
Hata ikiwa mechi tano, nimekwambia siongei.
Watu wamechoma sasa hivi bwana.
Lakini ukiongea kuna kitu unakiweka, uongozi unarekebisha Mtitu.
Bwana ongea na huyu hapo mtu wa Yanga.
Ukiongea uongozi unarekebisha
Huyu
Amia huko bwana, amia huko.
Mtitu.
Kwa niaba ya mwenyekiti amia huko.
Mashabiki wa Simba jana wamefukuzwa na mbwa pale uwanja wa Uhuru Mtitu.
Hebu sogeza hapo, hebu sikia bwana.
Mzee Mtitu.
aliambiwa aende nani?
Anamsemea mimi mzee Mtitu hata kuongea lolote. Tangia tumeanza kufungwa zile tano mpaka sasa hivi mzee, mimi mwenyewe nimejitahidi kumtuliza. Na anajua mengi kweli katika klabu ya Simba. Kwa hiyo anasema akisema atakuwa amevunja nazi kwenye watu. Kwa hiyo yeye hataki kusema chochote. Kwa hiyo mimi namsemea kama ni Mtitu, mimi ni mwenyekiti hapa. Lakini anasema hataki kuongea chochote. Tumefungwa tano na jana chupu chupu na ndugu zetu wale wana Mungu wale. Lakini naomba tumomba msamaha, ilikuwa 3-1 ilikuwa kifupi. Lakini ndio hivyo mambo yamekuwa magumu.
3-1 ilikuwa anapigwa Simba au anashinda?
Alikuwa anafunga Simba. Kama tunataka simuona mtoto yule maji mengi kwa magoli ya wazi peke yake. Sijui kama ana vishiria vya Simba au namna gani, najua mwenyewe. Kapiga mpira juu. Ilikuwa 3-1 ile counter attack ile. Na yule kocha nilimsikia kitando alisema kwamba na alichokisema ndio ubovu wake wa Simba. Anasema Simba ukipiga counter attack ndani ya dakika 10 unapata goli. Akapiga counter attack ya kwanza akakosa goli. Akapiga ya pili akakosa goli. Ile goli ilipata kama bahati tu. Imepigwa ile nani, imekuja kona, mtu amepiga kichwa rebound, kwa watu wamechelewa kutoka, offside hamna. Ile Lusajo kapiga bao.
Mwenyekiti, unahisi tatizo kwa Simba ni nini? Ni nini? Liko wapi?
Tatizo liko mbali sana. Mimi kama kiongozi siwezi kuzungumza. Kwa kweli siwezi kuzungumza. Mimi kiongozi kama unavyoona Dewji, kama unavyoona nani huyu Mo, unavyoona Mangungu, unavyoona na wengine wengine na kadhalika. Mimi hapa ni kiongozi wa sehemu hii. Kwa hiyo sasa kuongea mengi, najua mengi ya ndani, nikisema na kwa haipendezi.
Lakini huoni kama ukiongea utasababisha tatizo kurekebishwa?
Hatuwezi kurekebisha kwenye watu wengi kama hivi hata siku moja.
Utaongea wapi?
Ipo sehemu ya kuongea.
Kwa sababu vyombo ndio vinapeleka taarifa.
Pamoja inapeleka taarifa, lakini mazungumzo haya yanatakiwa watu watano, sita, 10, sio wote kama hivi. Wengine wamuomu unaona sio sahihi.
Wanachama wanalalamika hawasikilizwi. Unadhani utasikilizwa ukienda wanachama kwa uongozi?
Watasikilizwa. Tukifikia hatua kusikilizana tutasikilizana. Kwa sasa hivi hatuwezi kusikilizana kutokana na hiyo hali iliyotokea. Hii vurugu vurugu itaisha, hii ni upepo tu. Kimbunga kimepita hichi basi. Kisha pita shughuli inaendelea kama kawaida, hamna shida.
Lakini jana Ahmed Ally wakati anazungumza alisema atasikiliza maoni yenu nyinyi kama mashabiki wa Simba au wanachama wa Simba, kisha baada ya hapo viongozi wataenda kuyafanyia kazi. Vipi wewe usipozungumza maoni yako yatafanyaje kazi wakati hujazungumza lolote?
Ahmed Ally mtoto mdogo sana, kaja juzi tu hapa. Mtoto mdogo sana. Hana mamlaka kusema hiyo kitu. Tumempa nafasi ya kuongea, sio aongee mengine ya ndani. Mtoto mdogo sana.
Yeye yuko sehemu ya afisa habari. Kwa hiyo ni miongoni mwa wale watu ambao watasikiliza taarifa zenu na kisha kuzipeleka kwa viongozi, ndio maana mmemchagua kama afisa habari wenu.
Yeye anatumwa tukaseme hivi. Sio anafikiria kichwani kwake. Kaseme hivi. Sasa kama hajatumwa hana sababu ya kuongea lolote.
Sasa sina maana ametumwa, ndio maana amekuja kusema kuwa wanahitaji kusikiliza maoni yenu nyinyi kama wanachama, lakini pia kama washabiki wa Simba, kisha wayapeleke kwa viongozi wakafanyie utatuzi.
Wakitaka waitishe mkutano. Huwezi kutatua tatizo bila mkutano, si rahisi. Wakitisha mkutano wa dharura tufanye tu solve tatizo.
Kwa kwenye mkutano mtazungumza.
Tuna solve kila kitu pale. Na ataonekana mbaya nani mzuri, nani hafai, nani anafaa. Huwezi kufanya jambo kiuniuni namna hiyo.
Naomba tumalizie mwisho. Wakati klabu ya Simba inamfukuza kocha wake, alisikika aliyekuwa mdhamini wa zamani wa Simba Azim Dewji alisema kwamba kipindi kocha Robertinho anakuja, yeye aliwauliza huyu kocha ametoka wapi? Akaambiwa ametoka Vipers, lakini yeye akasema kwamba Vipers kweli Simba tuna uwezo wa kumchukua kocha kutoka Vipers. Alikuwa anamaanisha kwamba Vipers ni ndogo kuliko Simba. Hii inaashiria nini ama mnatazama nini kwamba mbona kama viongozi wenyewe wanaanza kukimbia vivuli vyao? Waliungana kwenye kumleta kocha, sasa hivi wanaanza kukatana.
Hiyo kwanza ndio staili ya Simba hiyo ya kuchukua makocha kidesign hiyo. Na shida ya viongozi ndio hiyo hapo hiyo. Unamshajua Vipers ni timu ndogo. Unamchukua kocha timu ndogo. Yaani timu yako kama Simba kuchukua kocha kutoka Panama ya Mtoni. Sasa wao ndio wenyewe wameshika mpini, sisi tumeshika makali tafani. Wewe ushatuletea. Na wanamlipa hela wewe, sisi tufanye nini?
Swali moja. Robertinho na Matola nani mwenye CV nzuri? Kama ndio hivyo.
Swali muulizo huko. Sio mimi tena, swali muulizo huko.
Sasa kwa sababu nasema katoka Vipers mwalimu uwezo wake mdogo. Je, Matola na Robertinho mwalimu mzuri anaonekana ni nani? Sio amemfukuza huyo, anasema kwamba katoka timu ndogo. Matola katokea wapi? London. Hii siasa usanii tu. Ni kudhalilishana tu bila sababu. Sio, umeelewa? Walimu wanatafuta njia za kupita. Sasa uwezo wa kumchukua mwalimu aliyoko Al Ahly au Masomali, tuna uwezo wa kumchukua Simba? Si ndio walimu tunawataka? Kwa mwezi milioni 600 nitakuwa mlipe huyu mtu, unaweza kumlipa? Huyo Matola katoka nchi gani? Si usanii tu rafiki yangu unaofanyika huo.
Milioni 100 huwezi.
Usanii tu unafanyika. Sasa leo unasema kwamba mwalimu yule ni mdogo sana, mwalimu kafanya vibaya yule. Au unamkosea adabu tu Mbrazili wa watu? Sio unamkosea adabu, kafanya vibaya. Mwalimu gani aliyekuja Simba na CV kama yake yule aliondoka? Ni yupi? Watu waambie fulani alifanya vizuri sana kuliko huyu ni nani? Watutajie. Wao wameamua tu kwa hesabu zao kulipoza hili lisiwepo, wamuondoe mwalimu. Lakini yule jamaa hana tatizo lolote.
Matola huna imani naye pia.
Nani? Sisi yote tungepewa wewe utakubali, si ndio mikakati yao? Hiyo ni mpango ya viongozi, wewe unakataa. Hata ungeambiwa kwamba leo wewe ndio mwalimu wa Simba, hakuna mtu atakayekataa kwa sababu ni wewe, wewe hata unapeleka wachezaji unaambiwa ni mwalimu wenu. Wewe unakataa.
Unakataa?
Maliza nayo.
Ah, mimi nakuuliza, wewe unakataa?
Mwambie nakataa au nakataa.
Eh? Wewe unakataa?
Kwa ngumu hiyo.
Mbona ukubali?
Kubali kwa maiki.
Eh? Wewe kubali, utakataa kwamba wao huyu si hatutaki, sio mwalimu. Kuna mchezaji anaweza kufanya hayo? Sisi yoyote, kwa sababu wale tumewapa zamana na wao kumbe wamekuwa na malengo tofauti na sisi, tunawasikiliza wao. Hatuna namna brother.
Kuna baadhi ya sauti za mashabiki wa Simba wanasema afadhali ingekuja Mgunda. Unaonaje kuvaa viatu vya Robertinho kati ya Mgunda na huyu kwa sasa Kadena?
Wote wana Simba hakuna shaka. Hata Mo mwenyewe akitaka kuwa mwalimu sisi hatuna shida. Hata mwalimu akisema kama mwalimu leo ni Mo, sisi tunakubali. Si ndio hao tuliwachagua kutuletea watu, tutakataje? Si ndio? Mgunda mwanachama wa Simba. Wamrudishe usimrudishe sawa tu. Wamlete usimlete sawa tu. Yoyote anayetaka.
Mashabiki wa Simba
Hata leo akisema nani hataki awe mwalimu wa Simba. Nani huyu? Mangungu, sisi tukubali. Tuko tayari sisi. Sisi tuachie, sisi tunakubali, tutafanyaje?
Tamaa.
Eh? Wale ndio tumewapa mamlaka ya kuweza kuiongoza klabu ya Simba. Sio, umeelewa? Kwa wao wanaotetea mtu yote sisi tunakubali. Mbona wao wamemuondoa tumekubali? Sisi tunajua ni mwalimu mzuri na tunamuita.